Aya, ng'ara na mtumba wa mama wang'are, wa mama wang'are, bika luku watu wasema kwa Illuminati. Kamera safi hapa, warembo wang'are. Hii naye ni mali safi. Wacha wasimamishe kazi ya uhoka niongee na huyu mrembo. Aje mrembo?
Niko poa.
Anaitwa Crazyman. Nafanya biashara ya kuuza nguo na nimepita pale nikaona hizi nguo zinakufaa wewe kabisa.
Yenyewe naona ni kali, but customer, leo sikuwa nimepangia kununua nguo.
Unaweza chukua namba yangu ndio siku nyingine unaweza nipigia tu simu ukitaka manguo.
Oh, ni sawa. Naweza weka hapa namba yako. Umesema ni safe?
Crazy Man. Lakini sasa unajua sikuwa namaanisha hivyo vile sana. Unajua juu ya urembo wako mimi naweza amua tu hata nikuachie hizi nguo zangu. Ndio sasa hii maneno tutaongea tu baadaye kama watu wazima tuelewane, si ndio? Unajua mtoto mrembo kama unajua siwezi kuacha hivi ati kwa sababu ya nguo.
Sasa customer, juu umesema mimi ni mrembo, hizi pia unaweza baki.
Ya, fresh.
Next time ukikuja ukuje na vitu fresh fresh tena.
Sawa, na unipigie tuongee, sawa?
Nitakupigia naye ni sure bet.
Ana uko mrembo sana.
Hey babe, masaa yetu imefika twende.
Babe, babe tena. Mse. Kwani hizi ni gani tena? Wewe unachukua nguo zangu tu ndio uniambie uko na chali.
Ngoja kwanza. Kwani hizi nguo kwanza ni za nani?
Si yeye mwenyewe ndo amenipea akasema mimi ni mrembo sijui nini nini.
Sasa natumia nguo kukukatia?
Hey, ndo nashangaa.
Hey bro, nikuulize. Tumemwona ni mrembo sana. Msichana mrembo anaweza kosa mtu.
Lakini si ungeniambia tu uko na mtu mimi ningeendelea kufanya biashara zangu. Sasa mbona umechukua namba yangu?
Ati nikuambie, uko serious naweza kuambia?
Si unipe basi nguo zangu mimi nichomoke niende.
Hapana, kiendaje kwa mpango wake? Naweza.